Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Hii leo Best TV tunamwangaza moja ya mwigizaji kutoka pale nchini Nigeria ambaye anafanya vyema katika nchi ya Nigeria, naye si mwingine anajulikana kwa jina la Mr. Ibu, lakini jina lake kamili anajulikana kwa jina John Ekechukwu Okafor, ambapo alizaliwa mnamo tarehe 17 Oktoba mwaka 1961. Hivi sasa ana umri wa miaka 60. Alizaliwa sehemu moja inayojulikana kwa jina la Enugu State pale nchini Nigeria. Kabla hatujaanza kukita ama kuweka kambi katika simulizi yake, wacha nikugusie kidogo. Huyu Mr. Ibu aliweza kupata tukio ambalo hawezi kulisahau katika maisha yake. Alipata tukio la kukaribia kufa baada ya mfanyakazi wake wa ndani ambaye anadai ya kwamba alirubuniwa na ndugu zake na Mr. Ibu kumuua Mr. Ibu kwa kumwekea sumu katika chakula. Hivyo mfanyakazi huyo wa ndani aliweza kumtilia sumu ama kumwekea sumu katika chakula Mr. Ibu kwa lengo na dhumuni la kumuua, lakini alifanikiwa kuwaishwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Hivyo tumbo liliweza kujaa kutokana na sumu kali aliyowekewa na mfanyakazi, lakini alipoweza kufikishwa hospitalini, basi madaktari walifanya jitihada za juu chini ili kuweza kuokoa maisha yake na kuweza kumpa dawa za kupunguza tumbo, kwa maana tumbo lilikuwa kubwa kweli kweli kutokana na sumu aliyowekewa. Hakika hiyo ni moja ya changamoto ambayo aliweza kukutana nayo katika maisha yake. Wacha tuanze. Alipokuwa mdogo, Mr. Ibu alikuwa akiishi sehemu moja ambayo inajulikana kwa jina la Nkanu West LGA katika jimbo la Enugu pale nchini Nigeria. Na baada ya kumaliza shule ya msingi mnamo mwaka 1974 alihamia sehemu moja inayojulikana kwa jina la Sapele ili kukaa na kaka yake baada ya baba yake mzazi kufariki. Hivyo alienda kuishi na kaka yake huko Sapele. Alifanya kazi za kawaida ili kuweza kujikimu mahitaji mbalimbali yakiwemo ya shule, lakini pia na mahitaji ya pale nyumbani kwao alipokuwa akiishi yeye na kaka yake. Baada ya muda kusonga, aliweza kwenda kufanya kazi kama mtengenezaji wa nywele kwa wamama. Hivyo alishawahi kupita kwenye saluni mbalimbali za kutengeneza nywele mkali bwana Mr. Ibu, na kutoka hapo alienda kujifunza shughuli ya upigaji picha. Hiyo ni kwa ajili ya kutengeneza tu mazingira ya kuweza kupata fedha yake ya halali kwa kipindi hicho. Baadaye alipomaliza kupiga picha akaona kama haimlipi hivi na kufanya uamuzi wa kwenda kutafuta kazi katika viwanda vya kutengeneza makreti, na hapo ndipo alipoweza kupata kazi na kufanya kazi katika kiwanda cha kutengeneza makreti ya bia pamoja na soda. Wakati akifanya kazi zote hizo, Mr. Ibu alikuwa bado akiendelea kusoma elimu ya sekondari, na baada ya kumaliza sekondari alifanikiwa kujiunga na chuo, lakini aliacha kwa sababu ya kukosa fedha. Kipindi hicho lazima uwe na fedha ya kutosha ili kuweza kukimu na kulipa karo ya chuo kwa maana ya ada. Bas akarejea tena mtaani kwa ajili ya kupambana na maisha. Hivyo mkali bwana Mr. Ibu alipambana kweli kweli na akaweza kutengeneza kiasi kidogo cha fedha, lakini aliweza kukimekimeki ama kukitunza, ambacho kilimwezesha baadaye kwenda kutafuta chuo na kujiunga katika chuo ambacho kinafahamika kwa jina Institute of Management and Technology ambacho kifupi chake ni IMT. Mr. Ibu baada ya kumaliza chuo hicho ambacho kinafahamika kwa jina la IMT, hivyo aliweza kujiingiza katika filamu mnamo mwaka 1998 na ameweza kushiriki zaidi ya filamu 200. Kabla hatujaangaza baadhi ya filamu ambazo ziliweza kumpa umaarufu, wacha tuangalie maisha yake binafsi kwa maana ya familia Yake. Ana mke mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Stella Maris, na ambapo walifanikiwa kupata watoto, lakini inasemekana Mr. Ibu ana watoto watano. Mtoto mmoja anajulikana kwa jina la Emmanuel Okafor, mwingine ni Charles Okafor, JJ Okafor na wengine wawili. Sasa tuangaze baadhi ya filamu chache kati ya nyingi zilizoweza kumpa umaarufu Mr. Ibu. Mnamo mwaka 2004 alicheza filamu ambayo inajulikana kwa jina la Mr. Ibu na kufanya vyema, na mnamo mwaka 2004 hiyo hiyo aliweza kucheza filamu ya Mr. Ibu in London ikafanya vyema, lakini mwaka 2003 alicheza filamu ambayo inajulikana kwa jina la Police Recruit ambayo ilifanya vyema. Kutokana na ubora wa kazi zake, Mr. Ibu ameshawahi kujinyakulia tuzo kedekede na kuweza kutengeneza utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5 sawa na bilioni 10 za Kitanzania. Akiwa nchini kwao Nigeria, kwa pesa za dollars watamuita milionea, lakini akija huku kwetu nchini Tanzania tutamuita bilionea. Hii ni Best TV, mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.